Yes, basi hatimaye nikukaribishe vyema sambamba zaidi katika episodi ya 52. Jabari bombastic sana, mashine ya nguvu wanaita Blade Dangers, ni kutoka ndani ya Mafia Respect Family, Sunil G, DJ Sunil D, kama kawa kama dawa. Tunazidi kusonga mbele, mambo ni burudani sana. E bwana, kupitia 0654886021 namba za WhatsApp. Cheki WhatsApp kwa mahitaji ya picha zetu kali. Ni wewe tu baba na baba, tutembelee sasa kwa mahitaji ya picha zetu. Yes, WhatsApp pale. Kujiunga na grupu gharama 5000 kila wiki, ada shilingi 2000. Ni wewe tu pindi ambako tunazitoa picha zetu tunazipata kupitia grupu letu la WhatsApp. Yes, burudika na Mafia Respect Family ili uweze kuenjoy. Kwa wanasema kosha moyo wako. Bwana, mambo ni monoma sana. Asante, karibu hapa Jabari Safa ita Blade Dangers. Ni katika episodi ya 52 tunasonga mbele. Asante, twende kazi. Wanasema Blade baba, goma linaanza hapa. Hem, tucheki kwa makini.
我来掩护，拖住他们。
Sasa wakati mtaalamu anamwambia binti aweze kuondoka katika mazingira, ikiwa kama kapteni inabidi aweze kubaki kwa sababu kuna mengi ya kuweza kutekeleza.
那玩意儿我很
Yeye atashughulikia hii mzigo, atamalizana na hao puzi, la sivyo basi anaweza kujipiga risasi ikiwa kama kapteni ataweza kupinga.
走啊！
Nenda. Ilibidi binti apite mlango wa chemba namna hii ili kuweza kutoka katika mazingira. Wakati mwamba amejichomoa sasa hadharani mbele za waheshimiwa, mbele za wakula, Bwana Watanabe, ili kama wamkamate basi wamkamate. Alishapinga sasa amri ya kutumikishwa kisaliti zaidi. Sasa nakuja live namna hiyo, mcheki. Inabidi kuwekwa mtu kati. Kwanza akafurahi mno akacheka. Binti akapita mlango wa nyuma na kuhakikisha kwamba inabidi kuweza kurudi katika kona nyingine. Wana nyumba za siri, yani maana yake majengo ambayo wanakaa ni majengo ya siri tu namna hii. Emcheki. Huko watu wanaosha zaga kama mbwai na iwe mbwai kikinuka kinuke. Ghafla ni alamu.
干掉船尾的鬼子之后，
Wanajaribu kuweza kupanga mipango yao ili kama wanaenda wanazivamia vipi, yani wanaivamia vipi hiyo meli.
炸弹。
Mchoro wa meli uko hapa. Binti akafika hapa. Wameitana kwa ajili ya kuweza kupanga mipango yao. Sasa binti na akagonga ile kengele.
可能是头号小云鹏回来了。
Nadhani itakuwa kapteni ameweza kuja. Epa i holela. Itakuwa ameweza kurudi. Wakati upande wa pili. Ah, naomba mumlete hapa. Mtaalamu anaingizwa mpaka katika chumba cha Bwana Watanabe. Kaa mheshimiwa. Kwa heshima ukae, lakini amepigwa kamba za hatari. Lazima waeleze. Mheshimiwa, kaa. Sasa anagoma kukaa. Yule kwa kinguvu nguvu. Amebembelezwa.
你说什么？
Unasema?
鹏被鬼子抓死？
Inaweza vipi yeye kaenda huko?
日本鬼子。
Inamaanisha ameenda moja kwa moja mpaka kwa maadui.
刚才我们
Asema twendeni huko, asema hapana. Twende tukamsaidieni, sasa tunakaaje hapa?
偏偏在
Binti anasema twende tukamsaidie.
拖住渡边一
Hiyo kutokana na amri, sio kama kukamatwa kwa mmoja basi sote tuweze kuingia mikononi mwa Wajapani. Unaweza kukuta kwamba ndo mtego. Inabidi kukaa kuweza kupanga vizuri mipango. Huko mtaalamu upande wa pili anasema kwamba nimefanya hivi kwa sababu Keiko ndo anaingia pale, mtoto wa kike, binti anamuita Keiko. So nadhani ulijiona mjanja kwamba unaweza ukafaulu katika hii maisha.
又觉
Anasema sio kufaulu tu, yaani maana kwamba nyinyi hakuna chochote mtachokipata kutoka kwangu.
已经晚了。
Hata vile nilikuwa nakudanganya. Sema okay, nilielewa toka mwanzo na ndio maana nikajua kabisa kama unanidanganya, ilibidi niwe care zaidi.
又怎？
Anasema sawa, nimeeleza mengi sana.
你说出
Okay, lakini labda tukikupa nafasi nyingine ya kuweza kusurvive, singekuwa ni poa kwa upande wako, ili tuweze kujua jinsi gani ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja.
我的光头夸，
Kazi kwa pamoja kivipi? Hamna kazi nyingine hapa.
时候言而
Manake kama nimejitolea kufa fresh, lakini kufanya kazi tena kwa upande wenu sihitaji. Yaani utaki kabisa. Utaki kushirikiana na sisi eti yani tukusalimishe maisha yako tukuache huru. La sivyo utapata mateso jela miaka yote. Sema sawa, bora nipate mateso kuliko okay.
洗耳恭听。
Wewe kweli ni hodari. Uko tayari kupata mateso? Emsogeni kueleze kipi nahitaji kwako.
行动计划。
Anamwambia kwamba hata kama utanihonga kiasi gani, sitotoa tena siri za taifa langu. Maana kwamba nimejifunza vitu kwamba nyinyi si watu, bali nyinyi wanyama.
把鬼子
Sitoweza kufanya hivyo, nyinyi mbwa, yani wanyama. Kacheka. Hata hasa kupanda pili binti anasema twende.
不在意。
Lakini kapteni anakataza hili.
眼下的当务之急，
Ilibidi tuweze kupanga mipango kwa umakini sana. Pia tuna process maalum za kuweza kushughulikia.
下去
Twendeni moja kwa moja mpaka kwenye boti ili tuweze kujua jinsi gani ya kuweza kudili na hii mission ambayo iliyopo huko. Alafu mission itakayofuata ni kwenda kumkomboa mtaalamu.
船公司找那个孙老板，
找他，
Bwana, hapo shughuli ni pevu.
喉量大。
Mission inayohitajika kwanza ni labda kwenda kumkomboa, kwenda kukomboa, kutoa vitu ambavyo vinasemekana vinasafirishwa.
大白公主号，
Sasa watakaobaki, yani maana yake wakikamilisha hiyo mission watarudi moja kwa moja kwenda kumkomboa mtaalamu Zhang Yupei.
你有没有快艇？
Huko upande wa pili kuna kiongozi mmoja ambaye amefika katika jeshi la Kijapani. Maelewano yalikuwa madogo sana, lakini taarifa pia anafikishiwa.
我来电话了，我正为你担心呢。
Mnyama wa unyamani Babarababa ni mkomunisti wa hatari, mzee mzima wanamuita
浪奇，
好啊，我会老弟们。
Yang Hao, kwamba tuna mipango tunaenda kuifuatilia, kwa hiyo tunaomba uweze kuwa care kwa upande wa ufukweni, yani manake baharini. Wao wana ripoti maalum wanaenda kuzifuatilia ili waweze kujua jinsi gani kuweza kuzama katika hiyo meli.
子，时间到了，召唤计。
Huku Mjapani anapanga mipango yake na kuhakikisha kwamba mambo yanakaa poa, ili sasa kusafirisha baadhi ya vitu muhimu kutoka katika mazingira na watu muhimu, ili kuhakikisha kwamba wanarudi katika mazingira yao, kwa sababu kuna mengi ambayo wanataka kuweza kukamilisha. Pia kuna mambo yao mengi ambayo wanayatengeneza hapa mji wa China. Yes, katika taifa la China. Bwana, ndinga za waheshimiwa zilikuja moja kwa moja mpaka maeneo bwana, zikagongewa saluti namna hii, kwa sababu ni waheshimiwa ambao kwa leo watasafiri. Basi walikuwa ni wengi mno. Vitumbo manager wanakwenda kupanda kwenye meli, mizigo ilishapakiwa tayari, sasa wanasafirisha na kuweza kuipeleka moja kwa moja katika taifa lao la Kijapani. Hiyo maana yake kwamba walishavuna, wanarudisha nyumbani mavuno baadhi ya wale ambao walitangulia huku. Jeshi la mzee mzima namuita Yang Hao wa komunisti wa hatari.
这条路就是鬼子进入码头的必经之路，无论发生什么情况，我们就是全部战。
Wao wamepewa taarifa na binti anamwita Ebailang waweze kukaa katika maeneo ya pembeni ya fukwe kwa sababu za msingi ambazo atakayesubutu kuleta jeshi ama Mjapani akisubutu kuongeza jeshi maeneo ya ufukweni, wadili nalo hapa, liishie hapa hapa, hakuna taisogea kule.
Yes, hem tuone atafanikiwa ama vipi. Wakati wa baada ya kusindikiza viongozi wakubwa wakubwa, sasa ni wakati wa kutoka kwa ajili ya kuendelea na mission nyingine. Kapteni, vipi bwana? Tuongeze askari ama vipi?
绝顶聪明。
Askari? Hakuna shida, inatosha sana. Sema basi ni sawa. Acha tusubiri sasa tuweze kuwasafirisha na kusafirisha mizigo ili tuweze kujivunia mema baadaye.
他的
Bwana mkubwa ni mpuuzi sana. Wana mzee mzima anamuita Houliang. Ni katika askari mpuuzi huyu jamani, mpuuzi. Anashindwa kufikiria kabisa taifa lake. Anachofikiria ni upuuzi mtupu.
一句，胜利是属于我们的。说曹操，曹操到，他们来了。
Oga pekee ndo mbamba. Haya, wanajeshi wanakuja na mheshimiwa wengine wanakuja. Olela. Yes. Leta namna hiyo. Waheshimiwa walikusanya vibopa wengi katika maeneo, walikuwa ni kuwatoa, ilikuwa bado ni shughuli pevu. Sasa vitambi meneja vinatolewa namna hiyo. E bwana, twende sambamba, hawa wanakwenda kusafirishwa. Shughuli ni pevu. Waheshimiwa, karibuni. Yes, lazima ubane kalio kidogo, unainua vimiguu kwa juu, kisha unawaruhusu waheshimiwa napita. Ni munoma. Sasa usiombe ukazidiwa cheo serikalini, utabana makalio mbaya. Ghafla pale pale kuna nanga inazama katika mazingira. Yes. Ehe, mtoto wa kike anamuita Bailani. Bailani yo anazama katika meli namna hii. Ye baba, meli imekwenda kuvamiwa. Mission ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unaivamia meli, kisha ndo kwenda kumkomboa mtaalamu. Lakini inabidi iweze kuwa ndo ya kwanza ili kuhakikisha kwamba wanaweza kusababisha matatizo katika hii meli. Hawezi kabisa kukubali vitu vitolewe katika taifa lao eti watu wakafaidike huko wanapokwenda katika mataifa mengine tofauti tofauti. Hususan ni Wajapani walichokuwa wanaweza kukifanya. Ni upuuzi mtupu. Bwana, askari wa kutosha, walinzi wa kutosha katika mazingira. Meli ni kubwa mno, ni boti moja likubwa balaa.
现在我才敢说稳操胜券了。
Anasema nadhani sasa usalama uko vizuri, askari wa kutosha, sasa mambo yote ni shwari.
头发都
Nadhani kwamba sasa matomfei ama majambazi hawatoweza kuingia katika maeneo kwa sababu tayari ulinzi wa bandari uko imara.
今天的成
Hilo la kwanza. La pili, na kuamini kapteni, kazi yako ni mzito sana. Anasema nashukuru sana. Safi sana. Alisifiwa. Twende mheshimiwa, twende. Akisifiwa naona vile kama anapaa. Bwana, meli imevamiwa. Binti amekuja kupiga ukaguzi kwanza, alafu anarudi kuwaita wengine. Bwana hapo sasa twende sambamba, twende sawa. Yes, cheki mambo. Wanapanda namna hiyo. Wanaume kazi special teams ikiongozwa na mtoto wa kike anamuita Bailan. Ni wa kike tu lakini balaa. Moto wake ni noma.
兵分两路，把这几个哨兵全部抹掉。
Haya, sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunaua walinzi waliokuwepo karibu yetu. Then baadaye kinachofuata ni kutega kombola katika maeneo yote ya hii meli. Hakuna meli itakayoweza kuondoka hapa. Kula laleki. Amri ni moko tu. Hakuna mtu atakayeweza kuchukua mali za taifa hili na kuzipeleka katika taifa lake. Hiyo kitu sahau. Wakati huo upande wa pili watu wanaangalia tu namna hii. Saa kuweza kutega muda maalum ili kama mbwai na iwe mbwai, kukicha basi kukuche. Watanabe baada ya kumaliza kwa escort waheshimiwa na karudi zake kambini namna hii.
我的车还有一
Kapteni asema kazi nzuri sana hakika, nimefurahia bwana mkubwa.
正好可以
Nafaa kabisa kuweza kukuongeza hata cheo. Maana kwamba apandishwe hata cheo kidogo. Sasa mheshimiwa, hakuna haja hayo mambo yote. Nashukuru tu kwa cheo ambacho ninacho. Kwa kweli sasa nafurahia. Sasa kiongozi, inabidi tuweze kwenda. Hapana, hapana.
能畅饮清酒。
Bado kwanza inabidi tuweze kupata nafasi ya kuweza kuzungumza vizuri sana. Sasa kiongozi, nadhani muda umeenda sana, ni wakati wa kutaka kuweza kupumzika.
这金梅大日本帝国的
Upate nafasi nzuri ya kuweza kupumzika ama vipi?
来人，
Basi sawa.
去我的车里。
Akaitwa askari mmoja kwa ajili ya mission maalum. Wakati upande wa pili Tunapigwa kwanza na meja tua vizuri. Beto. Tulie wewe, hakuna kitu kinasanukiwa hapa. Bunduki nataka kwenda chini kadako angani. Kula laleki. Haya. E bwana, ni hatari tupu, tuone tucheke katika episodi inayofuata ni episodi ya 53 hii hapa. E bwana, niko na Yusco Lab pembeni hapa. Mambo ni burudani sana, hakuna noma.
在绵延
Episodi ya 53 hii hapa, twende sambamba. Nikukaribisha, sasa nimefurahi sana.
傲然
Weacha tu.
在波涛汹涌的浪花中，你是平凡洁白的那一朵，在巍峨。